Tukawa tumezungumzia lile swala la kuna waganga wa kienyeji ambao wamekuwa wanatuma watu kwenda kuwaua binadamu wenzao au wananchi wenzetu kwa ajili ya kukata viungo na kwenda kufanyia mambo ambayo wanajua wao wenyewe. Hili swala kwa kweli hata sisi limetugusa sana, hatukulifurahia kama machifu, na tunaiunga mkono serikali kwa kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha hili swala halipo. Mkuu wa mkoa akaamua kutushirikisha sisi machifu kwa sababu anatambua kabisa kwamba machifu ndio tunaosimamia waganga toka tangu zamani kabisa, kabla hata serikali hazijakuwepo. Waganga wote walikuwa chini ya machifu, na tulikuwa tunajua nani chifu, nani mganga wa kweli, nani mganga tapeli. Sasa kwa hali hiyo akaona hebu arudi chini huku kwetu atushirikishe tuweze kuisaidia serikali. Tulikubaliana haya yafuatayo. Kwanza sisi tuwaite wale waganga wote wa kienyeji tuweze kuongea nao, kwa sababu wao wanamjua kabisa nani mganga wa kweli, nani si mganga wa kweli, na huwa wanatuletea taarifa kwetu sisi, ili sisi tuweze kuchukua hatua dhidi ya wale ambao wanafanya hivyo vitu. Unaona? Lakini vile vile hata kama atatokea mganga mwingine ametoka mkoa mwingine, tutahakikisha kwamba huyo mganga hawezi kufanya huduma, hawezi kutoa huduma yoyote ya kutibu watu bila kupata kibali kwa chifu. Kuna hawa waganga wamekuwa wanazukazuka, serikali imekuwa inatoa leseni. Sasa hivi tumekubaliana kwamba tuishauri serikali waganga wote wapate leseni baada ya kupata kibali kupitia kwa chifu. Sasa atakuwa akija kwa chifu, tukishamwambia bwana huyu ni kweli na ni kwa sababu sisi tunajua jinsi ya kuwatesti. Katika mafunzo yetu sisi ya kichifu, wakati unapotawalishwa, tunafundishwa vitu vingi. Tunafundishwa mambo ya waganga, tunafundishwa mambo ya wachawi wanavyoadhiri watu. Kwa tunajua kwamba mtu akimzuru mtu akileta malalamiko, mimi nimefanyia kitu kadhaa, tunajua huyu ni uchawi au huyu ni mganga na tutamwadhibu vipi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, chifu mkuu Hangaya, anasikitika, ana kazi nyingi za kufanya, lakini tena kesho anatoa taarifa kwamba kuna watu wamekatwa viungo, watu wamefanywa hiki. Kwa kweli anachanganyikiwa. Sasa tumeona kwa sababu sisi ni jukumu letu, hebu tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba hawa waganga wanaofanya hivi vitendo tunawadhibiti. Na la mwisho tulikubaliana tujenge kijiji cha makumbusho. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, chifu mkuu Hangaya, alikaa akafikiri, akaona kwamba ili tuweze kutengeneza mpango kazi mzuri wa kuweza kutoa mafunzo kwa jamii na hasa watoto wetu wadogo waweze kujifunza mambo ya zamani. Kwa akawa ametoa maelekezo kwamba kila mkoa tujenge vijiji vya makumbusho. Ndani yake mtakuwa mna nini mle ndani kwenye hivyo vijiji? Tutajenga zile nyumba za zamani wakati uchifu unaanza zilikuwa vipi? Tutafanya collection ya vitu vyote vya zamani vitawekwa mle ndani, ili atapokuwa wamekuja watoto wetu watajifunza kwamba kumbe kulikuwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na faida yake ni hii na hii na hii na hii. Kwa eneo hilo ambalo tulikuwa tumekubaliana kwamba tujenge hizo vijiji, kila chiefdom itakuja kujenga nyumba zao za asili katika eneo lile. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya utalii. Itakuwa ni sehemu ya utalii wa ndani na utalii wa nje. Maana ni kwamba hata Wizara ya Utalii inakuja kupiga picha ikienda kutangaza nje, maana yake kwamba wazungu watakuja. Watakapokuwa wamekuja wa ndani ama wa nje, serikali itapata mapato. Kwa hali hiyo tutaona jinsi gani nchi yetu itaweza kupata mapato kwa njia, hata kwa njia ya utalii. Yaani njia ya utalii itaongeza jinsi ya kupata mapato. Sisi machifu, kwa niaba ya machifu wenzangu wote 20 na ngapi ambao tulishiriki, tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Dr. Balozi Batilda Buriani ambaye naye pia ni chifu, lakini tunamshukuru sana sana yeye pamoja na kamati yake ya Baraza ya Ulinzi na Usalama ya mkoa. Wametupa ushirikiano mkubwa sana na wametukubalia kuhakikisha kwamba, kwa sababu Tabora unapozungumzia habari za uchifu na kwa maelezo aliyotuambia yeye mwenyewe, Mheshimiwa Rais amefurahi sana na ametushukuru sana na amesema hajawahi kupokelewa katika mkoa wowote. Kijiji ambacho kitajengwa mkoa wa Tabora kitakuwa mfano kuliko vijiji vingine vyote vilivyojengwa Tanzania. Maana hapa ndio utemini. Unaposikia utemini ni hapa. Kwa tunataka kila mtu atakapokuja aone kuna tofauti kubwa sana kuliko vijiji vingine vyote vinavyojengwa.